Nilikuwa sijamuelewa sana Nay wa Mitego hapo nyuma, lakini kwa siku ya leo nimemuelewa zaidi baada ya kuwacheki kibao Acheni Niongeleeni na ngoma ndani ya video pale nimemuona mama mmoja hivi akiongea maneno fulani hivi ambayo yalinivutia haswa. Mama alikuwa anamuhusia Nay wa Mitego kama alicheza naye kama mwanae. So mwanangu, acha kuongelea siku zote unapopata matatizo, mimi ndo napata pressure, alafu wao wapo na familia zao wakiwa na fly. Yes, ni kitu ambacho kwanza kilinihamasisha kwamba kumbe tunatakiwa tuthubutu kuongea, ujue muda mwingine. Alafu so mtu anapozungumza kwa ajili yetu, paswa na sisi tuzungumze kwa ajili yake yeye. Yep. Kuna kipindi Nay wa Mitego alikamatwa na polisi na afu watu wengi tulinyamaza kimya, na kitendo ambacho sio kizuri, sio cha kiungwana, kwa sababu Nay wa Mitego alikuwa anaongelea wananchi. Yeah. Kuna hadha tofauti tofauti ndani ya Tanzania ambazo zinapitia Watanzania wa hali ya chini. Je, tunazungumza kwa nani? Wanamuziki tumewaika sababu waongee na waongee vitu ambavyo sisi vinatuumiza wa hali ya chini. Na ukizungumzia Nay wa Mitego ni mtu ambaye anazungumza ukweli ambao unasemekana katika maisha ya sisi watu ambao tunaishi chini ya dola moja. Yep. Ngoma ambayo amechana Nay wa Mitego kwamba anahitaji na nyinyi wa Tanzania ambao tuna appreciate muziki wa Nay wa Mitego, na sisi tuongee kwa sababu tunawapitia huku chini ni magumu sana, magumu mno, kwa sababu hakuna mtu wa kutusemea kila siku, na sisi inabidi tutoe kauli zetu tuseme kwenye nchi yetu, kwa sababu sisi ndo tunazungumza kama sisi wananchi ndo wenye nchi yetu, kwa sababu wao tumeweka kama wafanyakazi ambao wanakuwa watusikize sisi wananchi. Je, sisi ambao ndo wenye nchi yetu, kwa nini hatusemi? Okay, Nay wa Mitego anatuambia tuseme. Yes mwanangu, mimi kwanza nimeenjoy sana baada ya kusikia ngoma, na ngoma imetoka kipindi kizuri sana. Ni kipindi ambacho watu wengi wanapiga kampeni. Kampeni sasa hivi ni nyingi nyingi nyingi, kwa sababu ni uchaguzi unakaribia. So na Nay wa Mitego machango maima kusudi tu kuonyesha kuna hadha ya madaktari, kuna hadha ya watu ambao walemavu, kuna hadha ya sisi masikini wa hali ya chini ambao tunaishi chini ya dola moja. Kuna watu ambao hawajiwezi kabisa, nazungumzia wazee, na kuna watu ambao wanahitaji huduma muhimu, nazungumzia vilema. Je, hawa nao atawasemea nani kama sisi wote tukinyamaza kimya? Yeye Nay wa Mitego anatuambia na sisi tuseme, sio kila siku yeye anasema alafu sisi tunajificha ndani na familia zetu. Nay wa Mitego mwanangu, hii ngoma ni kali sana blaza. Umefanya kitu ambacho mimi mwenyewe ni appreciate, nimekuchukulia blaza katika siku ambazo ulifikiria kwenye mistari ya kuandika. I say katika